Ambacho kinashindikana. Mwingine anaweza akakwambia labda hamna ajira, hamna kazi. Kazi zipo. Kazi ni zile wanazofanya wenzako. Kama unaweza kufanya mama ntilie, fanya mama ntilie. Kama unaweza kufungua duka, fungua duka. Kama unaweza kuvua, vua. Kama unaweza kununua samaki nayo ukauza, nunua samaki uza. Kwa hiyo mimi ninachowashauri vijana wenzangu wasikae na yale maisha yetu ya kukaa kubweteka kwamba hakuna kazi au serikali haitupi ajira. Hakuna. Serikali haiwezi kukufuata au kukwambia shika tu hela hizi, hapana. Kwa lazima wewe kama kijana lazima uangalie, je, mimi natakiwa nifanye nini? Kwa sababu kama wewe ni kijana ambaye unakaa na unaelewa maisha yakoje, huwezi ukakaa ukasema kwamba hakuna ajira. Mfano, ukiangalia sisi hapa kwetu Tanga, mfano, mtu anakuambia labda Tanga hakuna kazi. Kazi zipo. Kuna watu wametoka nje ya Tanga na wamekuja Tanga hapa, sasa hivi wanachukua hela. Kwa mfano, sisi tuna bahari pale. Ile bahari pale ina viumbe vingi, ina samaki, unaona, ina vitu chungu mzima, ambako wewe kama kijana unaweza ukawa na mtaji hata wa kuanzia shilingi 50,000 na ukaenda pale ukanunua hata ndoo yako ya samaki, ukanunua ndoo yako labda ya uono, ukaingia mtaani na ukauza, na ni kwa muda mfupi, mwisho wa siku ukapata faida, na mwisho wa siku ukarudi mtaani, maisha mengine yakafanya yakaendelea. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni wewe kijana mwenyewe kujishughulisha. Usikubali ukakaa kwa siku, yani siku inapita, siku nzima inakaa, wewe hauna kazi yote au umekaa tu hujaingiza chochote. Kwa kweli hiyo ni hasara. Njooni hapa ndio Hussein Investment Duga. Huduma zetu ni rahisi sana. Tuna wadada hapa wazuri ambao wanaweza kukuhudumia, tuna vijana ambao wanaweza kukuhudumia. Kama kuna changamoto yoyote unaweza ukanitafuta, na vile vile pia mnaweza mkanifollow kupitia Instagram, TikTok, unaweza mkanifollow pia kupitia Facebook kwa jina la Hussein Investment Duga. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi napenda tu kushauri vijana wenzangu, tupambane. Mambo sasa hivi yamebadilika. Umeona, tupambane vijana wenzangu, mambo sasa hivi yamebadilika. Sasa hivi kutoka hivi mtu akaja akakupa shilingi 10,000, shika 10,000. Lazima tufanye kazi, lazima tuwe wabunifu kutokana na hali sasa hivi jinsi yako. Kuna ndugu zetu wasomi ambao sasa hivi wanamaliza vyuo, wanarudi mitaani, sasa hivi ajira kidogo imekuwa ni changamoto. Wasikae tu wakalaumu serikali. Kwa hiyo lazima urudi na wewe ukae ufikirie. Sawa, nimesoma na hivyo kama ajira pia imekuwa ni changamoto, je, kwa nifanye nini? Kwa hiyo utakuwa leo mwenyewe ujibadilishe. Kujibadilisha na maana ni kurudi mtaani na kuweza kufanya kazi. Mambo sasa hivi yamebadilika. Kwa hiyo vijana, mimi namshauri kubwa zaidi tufanye kazi. Mimi nashukuru sana katika mkoa wetu wa Tanga, Mwenyezi Mungu ametujalia bahari. Umeona, ametujalia na vivutio. Tuna huku Saadani, alafu tuna hapa Ambani Bay. Umeona, hivi vyote ni vitu ambavyo sisi tunaweza tukawa wabunifu na vikatupatia nini? Vikatupatia pesa. Kwa hiyo mimi nashauri vijana wenzangu tufanye kazi.